Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukutane tumekutana kupitia taarifa zote matueni kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video moja ikimwonyesha mwanadada MASHALOVE akiwa na mpenzi wake Mose Iyobo. Ni video ambayo imeweza kupata comments nyingi sana na watu wanajiuliza hivi MASHALOVE ana shida gani kwanza? Ana shida gani? Lakini pia wengine wanaenda mbali wanasema kwamba hata Mose Iyobo pia inaonekana ana changamoto. Kwa nini alikubali kudate na huyu mwanamke? Kwa nini alikubali kutembea na huyu mwanamke? Wengine wanasema kwamba ni kwa nini pia MASHALOVE kwa nini Aunty Ezekiel alikubali kuzaa na mwamba ambaye ni Mose Iyobo. Sasa kipindi hicho Aunty Ezekiel anazaa na Mose Iyobo, hata MASHALOVE huenda alikuwa hajawa star vile, alikuwa hajajulikana kama ambavyo alivyo kwa sasa. Kuna video ambayo inaonyesha wawili hawa wako barabarani wanakokotana mtu na mpenzi wake. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, wanasema kwamba ni kuigiza au ni utoto. Wanafanya nini jamani? Mbona wanakuwa kama vile hawako serious na maisha? Mbona wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu, hawako serious? Kamfunga macho, kamfunga usoni, lakini pia kile kitambaa akakifunga kwenye titi. You can imagine jinsi ambavyo mama anapenda kujiachia kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kama kuangalia wasema ila huyu dada mpaka anatetemeka. Halafu kaka sio Mose Iyobo kweli, dunia ina mambo. Sijui anti alifeli wapi kuzaa na huyu kaka. Nini hiki jamani? Samahani ambaye anaelewa haya mambo naomba nieleweshe please. Tulioko vijijini tunakosa mambo mengi. Wasema yani kwa kweli mimi hata sielewagi kabisa. Wana kiki za mitandaoni ambazo hazina maana. Mara ameolewa na Eddy Santos, mara yuko tena na Mose Iyobo. Yani hatuelewi nani ndo mpenzi wa huyu mwanamke. Yani straight wanazingua sana. Unasema kwamba hicho kitambaa usimfunge usoni, funga funga kwenye dash dash wote muwe machizi. Huku Gigi mahela, huku Masha matiti. Unasema kwamba unazalilisha jinsia wewe. Yaani mwanamke sijui upoje. Ziwa lake linapata shida sana. Linafikia hatua mpaka linajuta kwa nini lipo kwake. Unajua yeye matiti yake ndo brand yake. Yaani matiti yake dada yetu MASHALOVE ndo brand yake. Siku matiti hayapo basi atavurugika kweli kweli. Kuna kipindi fulani ambacho alishawahi kwenda Takei, alienda Takei na akasema kwamba anaenda kufanya surgery, kwamba anaenda kupunguza matiti, lakini pia kujitengeneza awe vizuri, aweke shape vizuri. Lakini alikuwa hakufanya kicho kitu, ila alienda kwenye mishe zake zingine na baadaye akarejea nyumbani. Wasema sema kuna muda Instagram inatakiwa kufungwa. Wasema kwamba naenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Lo jamani, mbona Masha anakula kwa jasho sana? Huyu anadhalilisha wanawake apate adhabu kali. Hawezi kuwa mwanamke wa namna hii, anakuwa ni mtu wa ajabu sana. Sasa kweli uchawi upo. Sasa Mose umeyatimba. Huyu dada huwa hana mipaka. Yaani sijui yupoje tu. Yaani sijui anajifikiriaje. Anasema jijinga kweli, sio kwamba lizima. Kwa sababu huyu hayuko sawa kichwani. Kichwa chake anemfuata sijui tulimuiteje. We mwanamke unavyojichetua, ila cause kila binadamu anatafuta ugali kwa njia yake, basi pambana, ila kikweli unazingua sana.
Huyu hayuko sawa kichwani, yani hayuko sawa hapo, anajikuta nani vile. Wanasema kwamba hayo maziwa yananyanyaswa sana, maana halisi ya ziwa ndo hili sasa. Ndugu mtazamaji, Moze kashakuwa comedian sasa hivi ya, na hiyo tuzo yako you are so crazy like someone hujakunywa dawa ya ukituliza kichaa. Wanasema kwamba hapa ni kiki tu, hakuna kitu chochote. Wanasema kwamba iliziwa mpaka litheme na litathema. Wanasema kwamba bangi ni mbaya sana du, mama mkwe na baba mkwe wanaiona hii na watoto wao pia wanaiona hii. Yaani kwa kuna aibu zingine ambazo hazifai hata kuonekana. Anapenda kiki huyu dada lakini zinamkataa. Sijajua wazazi wake wanapomuona hivi wanajisikiaje. Sio Mose Iyobo, ni Dula Saxi. Ni Dula Saxi, okay. Serikali kwani haipo jamani? Ndo nini hivi sasa? Kudhalilisha wanawake. Hivyo viungo ni vya kuheshimiwa sana. Anadhalilisha sana wanawake huyu dada na serikali haimfanyi kitu. Why? Wasema ila Tanzania bara uhuru umepitiliza sana. Hebu aje na kwetu Zanzibar watuletee ujinga kama huo. Anawadhalilisha wanawake wenzie tu. Mimi naona kikweli anazingua sana. Kwani anti ilikuwaje akazaa na huyu kaka? Basi kwamba Moze, hizo ni dalili za tosha za uchoko mwanetu. Acha mambo ya kijinga kama hayo. Basi kwamba Tanzania inafaa ichange watu kama hawa. Inabidi ya wafungwe jela miaka 9 kwa kuwapa watu mfano. Hatupo Sodoma na Gomora juu tukubali ushenzi kama huu. Jamii inajifunza nini? Watoto tunawazaa wanajifunza nini? Jamani, serikali mwingilie kati. Hizi mambo sio nzuri kabisa wala hazipendezi. Kupata hela ni kazi sana. Sijui hapa nafanya nini jamani. Unasema kwamba kutafuta pesa kwa kujidhalilisha sio kitu chema. Na kama ana watoto je, wanajisikiaje? Bora yangu nalima napata pesa na huku naamini na familia huku naamini nina imani na familia yangu. Wanawake, hebu tusipende kujidhalilisha. Sisi ndio taifa kubwa. Tena tunahitaji kukomboa wengine pia. Tupo nchi huru sana ise, tupo tuposti vya kufunza jamani. Hivi vitu mnavyofanya mnajidhalilisha. Anajidhalilisha kwa sifa za kijinga, anatudhalilisha sisi wanawake wote. Du, mtihani wala, ila iweje jamani, huyu hafai hata kuitwa mama. Ukizana ex mpumbavu na wewe unaonekana hamnazo. Ndo kinachomkuta shogangu Auntie Ezekieli. Huyu anasema kwamba hii ndo maana halisi ya chupa limeamka na chai. Huyu dada hamna kabisa. Wasi kwamba kaka anapewa na yeye gari ama inakuwaje? Wasi kwamba sipendi mambo yake huyu dada. Sema kwamba da, huwa inatokea unatembea na mtu au unazaa na mtu halafu baadaye unajuta, watoto wanakuwa wakubwa, wanaona wazazi wakifanya upuuzi mtandaoni na matokeo yake wanachekwa na wenzao mashuleni. Na serikali ya leo okay. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitakuta nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye na Mola akijalia.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.